Mimi hapa nitatoa shukurani. Kwanza ni kushukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Juzi nilisema hapa nilipokuja kufungua, na waliokuwepo watakuwa shahidi, lakini naomba niseme leo na mama unisikie mwenyewe hapa. Niliyaeleza haya wakati wa uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pale Dodoma kwa kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 8 na awamu ya 6. Kwa upande wa awamu ya 8 nilipata nafasi mimi ya kueleza namna gani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumetekeleza ilani. Kulikuwa kuna kipengele maalum cha mama yetu Mama Mariam Mwinyi na Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambayo kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunafunga Baraza la Wawakilishi mwezi Juni mwaka huu, wakati nikifunga Baraza la Wawakilishi kwenye hotuba yangu nilieleza wazi tunavyothamini mchango wa mama yetu Mama Mariam Mwinyi kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation. Hivi vitu vipo wazi. Mheshimiwa Mama Mariam, nikiri nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, umetusaidia sana katika utekelezaji wa shughuli za serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Mwinyi. Tunasema hongera sana. Ulioyafanya mama, kwa kweli Mwenyezi Mungu atakulipa. Viongozi wetu wa dini wako hapa. Kuna msahaba mmoja alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani bora, ibada gani bora kuliko zote? Akamwambia, kama kuna jambo bora kuliko lolote, basi ni kuwafanya nyoyo za watu zikawa na furaha. Mama yetu, umefanya ibada hiyo ya kuwafanya Wazanzibari nyoyo zetu ziwe na furaha. Hongera sana mama yetu. Kambi hii tunayoizungumza leo imekwenda katika mikoa yote, na hapa tunahitimisha kwa ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo mama yangu Mama Mariam Mwinyi, kazi uliyoifanya ni ya kutukuka, tunakushukuru. Hatuna maneno mazuri ya kuyasema leo, tungeyatafuta tukayasema. Tunakushukuru sana. Na mimi jambo hili juzi nilikuja kufungua, na nilipofungua nikaondoka, nilikuwa na ratiba nyingi, pamoja na ushawishi wa SEO mkubwa, maana kuna watu duniani wana ushawishi, mama yangu ni hatari, lakini roho ikawa inanisuta, kwa nini nisije kuungana nawe kwa jambo hili kubwa? Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuitimiza azma yangu. Mama, nakushukuru sana sana sana, asante sana kwa kazi yako kubwa. Kazi hii ambayo unaifanya ni kielelezo tosha ya kazi nzuri ambayo unamsaidia sana Daktari Hussein Mwinyi, mzee wetu, baba yetu, kipenzi chetu, ambaye kwa hakika ameibadilisha Zanzibar. Na niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, miaka 5 inayokuja, hii kasi ambayo mnaiona sasa hivi, miaka 5 inayokuja inayoanza Novemba hapo baada ya mambo yetu ya kutiki Oktoba, hii kasi yake ni kubwa zaidi chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi. Kwa hiyo kazi yetu Kusini Pemba, Kaskazini Pemba na mikoa mingine ya Unguja, Oktoba ni kwenda kutiki kwa Daktari Hussein Mwinyi. Wale wengine watatusubiri kwanza, wacha twende na Dr. Mwinyi. Baada ya miaka 5 2030 wananchi wa Zanzibar wataamua, lakini kwa sasa hatuna mbadala na Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye!